Rais Uhuru Kenyatta ametoa masharti mapya kudhibiti msambao wa virusi vya korona nchini. Miongoni mwa masharti hayo ni kutekelezwa kwa kafyu kikamilifu pamoja na marufuku ya mikutano ya hadhara. Na kama anavyotuarifu Stephen Letoo, haya yanajiri huku zaidi ya watu 1,400 wakiambukizwa virusi hivyo hii leo.
Katika muda wa mwezi mmoja pekee, virusi vya korona vimeendelea vikiwatatiza zaidi wa Kenya kila kuchao. Zaidi ya watu 15,000 wakiambukizwa virusi katika muda huo. Taswira hiyo ikitikisa serikali na kusababisha kuandaliwa kwa mkutano uliofanyika mchana kutwa kati ya Rais Uhuru Kenyatta na magavana wote 47.
Najua ya kwamba hakuna mtu, hakuna mmoja wetu ambaye hajui rafiki, dada, mama, mzee ambaye ameangamia kwa sababu ya huu ugonjwa.
Fauka ya hayo, mikutano yote ya kisiasa sasa imepigwa marufuku kwa siku 60. Mkutano huo wa Ikulu ukiruhusu mikutano katika majumba au kumbi za mikutano pekee.
Hata sisi kama viongozi tumeanguka mtihani. Tumeanguka mtihani ni kwa sababu hata sisi vile tumekuwa tukijiendesha ni kama hakuna ugonjwa.
Aidha, imebainika kuwa huenda Wakenya wamekuwa wakiambukizwa virusi hivyo katika maeneo ya burudani, na sasa baa zote na mikahawa inayouza pombe zitahitajika kufunga milango yake kufikia saa 3 usiku.
Tusipofanya hivyo na huu ugonjwa uendelee kuenea na kuchukua maisha ya wananchi wetu, hatutakuwa na budi isipokuwa kwenda hata zaidi kuweka masharti ambaye itasababisha kila mtu afanye yale ambaye anatakikana.
Kafyu ambayo ililegezwa hadi saa 5 usiku sasa itaanza saa 4 usiku hadi saa 10 asubuhi. Wanaotoa huduma za dharura ndio watakaoruhusiwa kuendelea na kazi wakati wa kafyu. Aidha, virusi vya korona pia vimekuwa vikiingia katika afisi tofauti za serikali. Rais Uhuru Kenyatta akiwataka mawaziri wote, mawaziri wasaidizi na makatibu katika wizara mbalimbali kupunguza utangamano na wafanyikazi wa umma. Mikutano ya wizara sasa itafanyika kupitia mtandao. Wafanyikazi wa umma walio na umri wa miaka 58 na zaidi au wale ambao hali yao ya afya itawaweka kwenye hatari sasa watatakiwa kufanya kazi kutoka nyumbani. Haya yanajiri huku watu 1494 wakiambukizwa virusi vya korona hii leo kutoka sampuli 8839. Watu 12 wamefariki kutokana na COVID-19. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.